Angalia nyadhifa yako, angalia nafasi yako kazini, angalia heshima yako, angalia mtu unatoka naye anafanana. Jamani. Yaani kuna mtu anatoka na ana mke wake mzuri, alafu unasikia anatoka, ukimwangalia mdada unasema kweli ni kweli, ukisikia mtu hana akili kabisa ndo vitu kama hivyo. Au mwanaume anatoka chumbani anamwacha mke wake anaenda kwenye chumba cha house girl. Hiyo kweli ni akili kweli? Ni vitu ambavyo ni vya aibu. Ufahamu umeondoka, acha ufahamu wako urudi. Leo tutaomba hapa na Mungu ataenda kurudisha hizo fahamu. Hizo akili zitarudi. Watu watajitambua kwa sababu Mungu amenituma niombe na nitaomba na Mungu atafanya. Kinachotakiwa tu ni nia. Mimi na ushuhuda wa zamani sana, kuna mtu fulani alikuwa kuna mtu wake na yeye. Lakini akafika mahali sasa anataka kumwacha. Akaa anashindwa kutokana na ile commitment yake sijui. Yaani kila akijaribu kutaka kumwacha mchepuko anashindwa. Yeye ameshafika mahali hamtaki. Nikawa nimetumaga post moja hivi kwenye Facebook. Akaisoma ile mada. Nilipokuwa nazungumzia madhara, nikasema mtu ambaye amezini na mtu, hiyo alama haifutiki kwa maisha yake yote. Yaani itakutesa maisha yako yote. Niliongea kitu kama hicho. Kwa hiyo kikaa kimemgusa na kweli kwa kinamtesa. Kwa alinitafuta, kwa hiyo nikaongea naye tukaomba pamoja. Baada ya mimi kumuombea, Mungu alimfungua na akawekwa huru, akamwacha kabisa na alifanikiwa. Kwa hiyo kama unahitaji msaada upo, nguvu ya Mungu ipo kukusaidia kuacha mchepuko. Pengine umejaribu sana kwa nguvu zako umeshindwa, lakini zipo nguvu za Mungu za kukusaidia kuachana naye kabisa.